Ni mapumziko madogo tu na niliwaahidi kwamba tunarudi, tukirudi tunaendelea kushambulia mada yetu ambapo Masai hapa anatusaidia kutuambia tena mada yetu inasema nini.
Ya mtasa ndio. Mada yetu ya kwanza inasema hivi. Je, ni nini chanzo cha unyanyasaji wa kijinsia hadharani? Nini chanzo? Sababu, chanzo yake.
Jamani, tumesikia mada yetu vizuri, tuko vizuri kuichangia.
Ndio. Ndio.
Ehe, labda tuambizane tu kwamba kiukweli masuala mazima ya unyanyasaji yapo hata mavyuoni, si ndio? Au nyinyi mnakataa, mnataka kusema mshirika yapo masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwenye jamii zetu ambazo tunaishi, hayo masuala yapo, hata kama sio nchini kwetu, lakini hata tunaangalia movies, yani tuseme ni swala, ni janga la dunia nzima.
Kama hapa chuoni
Na sasa hivi tunapokwenda vitu viko hadharani, hamna mtu ambaye anaogopa. Labda tutukumbushane kidogo vitendo gani ambavyo sisi tunahisi au tunavifahamu kitendo hichi ni unyanyasaji wa kijinsia. Dada,
Kwa mfano unakuta mtu anampiga mkewe hadharani, labda anamvua nguo, mwingine anamtusi, zote ni
umeona? Kwa hiyo anamtusi kulingana na jinsia yake ama anamtusi kawaida,
anaweza akamtusi tu kawaida, lakini kwa sababu unakuta kuna mkusanyiko wa watu, anakuwa kama anamdhalilisha.
na kwa sababu anajiona yeye ana nguvu. Mwingine
Lakini kitu kingine ambacho labda hakijagusiwa ni swala zima la familia, familia jinsi zinavyotelekezwa. Unaweza ukakuta mama anaachwa na watoto, ule ni unyanyasaji, kwa sababu yule mama unaweza kukuta hii inasababishwa sana na watu kunywa pombe. Unaweza kukuta watu wanakunywa pombe, wanafikia stage mpaka wanawaacha familia na watoto kule. Kwa tayari ule kitendo cha kumwacha yule mama na watoto ameshamnyanyasa kijinsia.
Masai, umeona kuna mambo mengi Hadharani.
Lakini sio hadharani, lakini amekuwa amemwacha, lakini amemwacha kwa ndani ya nyumba.
Ukishamwacha si kila mtu anajua kaachwa hadharani.
Yani umesha kitendo cha wewe kumwacha, umeshamwacha na ile familia, ina maana tayari jamii nzima imeshajua yule mwanamke ameachwa.
Kumbe.
Jamani, najua tumepata michango miwili mitatu, lakini sasa hivi tunaomba tungeenda kwanza kuangalia Zamandani ambapo tunakwenda kupata maelezo kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia hadharani. Twende kwenye Zamandani.
Unyanyasaji wa kijinsia ni hali ya kumfanyia mtu kitendo ambacho asingependa afanyiwe kutokana tu na jinsia yake, aidha yeye ni mwanamke au ni mwanamume. Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia una maana nyingi, kila mtu anaweza akatoa nani yake, lakini kikubwa ni ile kwamba unanifanyia mimi kitu ambacho nisingependa kufanyiwa tu kwa sababu labda mimi nina jinsia niliyokuwa nayo, aidha mwanamke au mwanaume. Unyanyasaji wa kijinsia kwa wanawake nafikiri ni mkubwa sana katika jamii yetu tunayoishi hasa sasa hivi. Utakuta kuna na zipo aina kama tatu za unyanyasaji wa kijinsia na inaweza zikawa na zaidi, lakini naweza nikaongelea hizo tatu. Moja ni ule unyanyasaji wa wazungu wanaita physical abuse, ile ya kufanyiwa vitendo vya ukatili pengine kwa kupigwa, kwa kuumizwa, na nyingine ni unyanyasaji wa kijinsia wa ngono. Na nyingine unyanyasaji wa kijinsia ambao unapelekea psychological, kufanya maumivu ya kindani ya mwili, pengine kwa kumsema mtu kwamba kwanza wewe huna akili, huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo pia ni kwa namna moja au nyingine pia ni sehemu ya unyanyasaji wa kijinsia. Serikali sasa hivi naona wanajaribu sana kulipa hili swala la ukatili wa kijinsia kipaumbele, na hii inawahusisha wadau mbalimbali na wanajaribu kupitia maeneo tofauti tofauti na kuangalia jinsi gani serikali na wadau tofauti tofauti wanaweza wakajaribu kutokomeza hili swala zima la ukatili wa kijinsia.
Baada ya kupata hiyo Zamandani, maanake tumepata maelezo kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia hadharani. Naona kuna wengine tulikuwa tunachanganya kidogo, kuna unyanyasaji wa kijinsia, maanake ile jinsia yako ndio inamfanya mtu aweze kunyanyasa kupitia jinsia hiyo.
Ndio.
Nafikiri hapo tumeelewa, si ndio? Na ni dhana pana tu, lakini kwenye Zamandani tumeelezwa. Sasa tuambizane, nani kashashuhudia kitendo cha unyanyasaji yani wa kijinsia, atupe mfano wake.
Yeah, mimi kwa mfano hapa Moshi mjini stendi pale nishashuhudia especially dada zetu ambao wanavaa nguo fupi kwa pale Moshi mjini pale stendi, wale wapiga debe Once unapomwona msichana ambaye amevaa nguo ambayo ni fupi, basi unakuta wanaanza kwa kumzomea, wanamzomea, baadaye ikiwezekana wanamvua kabisa nguo. Kama vyombo labda ambavyo stahiki havitafika mapema, especially kwa mfano kama jeshi la polisi wasipofika mapema,
Eh. Usiniambie wanampiga.
polisi wakifika, ina maana wanaweza kumsaidia huyo mtu ambaye pengine ananyanyaswa kijinsia kutokana na mavazi ambayo ameyavaa, especially kwa wadada zetu ambao wanavaa sketi fupi.
Mm. Mm.
Lakini endapo kama wanachelewa, sometimes wanamvua kabisa nguo.
Mm.
Wao wanadhani wao kumrarua hivyo ni kumfundisha kwamba siku nyingine asivae kama hivyo.
Mm.
Lakini bado tunarudi pale pale kwamba kwanza nashukuru Zamandani imetufungulia kwanza, tumepata idea kwanza unyanyasaji wa kijinsia ni nini.
Eh.
Na kwenye mada yetu sisi tunazungumzia unyanyasaji wa kijinsia hadharani.
Hadharani.
Lakini mimi nadhani unyanyasaji wa kijinsia hauanzii hadharani. Kwanza kuna chanzo chake ambacho kinapelekea huku nyuma kinaanza, alafu ndo baadaye kina manifest kinakuja hadharani. Kama nilivyosema, unyanyasaji wa kijinsia kwanza unaweza kufanyika kwa kimwili ama kwa kisaikolojia. Lakini tuangalie kwa mfano nchi yetu ina sheria zipi ambazo zinaweza zikalimit ama zina protect haki na uhuru wa mtu kwa jinsia zote mbili. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara 12 ibara ndogo ya kwanza na pili inazungumzia haki ya usawa. Kwanza kila mtu yuko sawa kwenye jicho la sheria. Hakuna mtu ambaye anamzidi mwenzake wala hakuna mtu ambaye ni bora zaidi ya mwenzake kwenye jicho la sheria. Ibara ya 22 ibara ndogo ya kwanza inazungumzia uhuru wa kufanya kazi. Kumekuwa na ukiritimba mwingi sasa hivi kwamba inaonekana kuna kazi kwanza za aina fulani tu za wanaume na kazi za aina fulani tu za wanawake. Kumbe sheria zetu na katiba yetu inatupa mwongozo, inatuambia kila mtu ana uhuru wa kufanya kazi.
Subiri Masai, lazima unasoma sheria.
Nasoma sheria.
Maanake zile ibara ya ngapi Masai hapa alikuwa haelewi chochote.
Wanasema barabara sijui bara, mi hata sijui hata moja mkono.
Lakini sasa kwa mfano kwenye kabila la kina Masai kitu ambacho wanakoseaga saa nyingine ni haki ya kumiliki mali.
Yaani alikuwa ehe,
Labda ndio hapo ninakupata vizuri sana, lakini labda tuje tu kwa kipande kile. Hii maneno inasema kila siku unyanyasaji wa jinsia na unyanyasaji wa jinsia, lakini bado kila siku nasikia tu ni wanawake tu, wanawake tu.
ndio wananyanyaswa.
Hata mimi hapa natoka kuambiwa sasa hivi kwamba haki ya mali ya mwanamke. Kwani hamjawahi kusikia hata mwanaume ananyanyaswa kijinsia kweli?
Mwanaume ananyanyaswa, nani kashashuhudia?
Ile hebu tuambie.
Unyanyasaji upo kwa wanaume.
Mhm.
Labda tuweze kuangalia katika baadhi ya maeneo kwamba kuna wanaume ambao wenyewe kutokana na jinsia yao kama wanaume wananyanyaswa na wanawake. Kwanza ni jamii inachangia.
Mm.
Kuna jamii, tufanye labda mfano kama jamii zetu za Kichaga na nini, mwanamke anapokuwa ametokea kuwa na mali na yeye ndo kiongozi wa familia, kwa yule mwanaume anakuwa anaonekana ni mtu ambaye si kitu kwenye familia, hata ikuja tu pale kama baba na nini, lakini hawezi kuchukuliwa ile nafasi yake moja kwa moja kama baba.
Mm.
Hivyo watoto wanapokuwa wanakuwa wanajengewa mazingira yale yale, hata wanapofika sehemu wanaingia kwenye mahusiano na wao ama katika familia zao, kwa sababu alishakuwa kwamba baba hakuwa na kitu au baba alikuwa ni mtu wa kawaida tu kwenye familia, vivyo hivyo na yeye atakavyowatreat wanaume wengine, kwa sababu ndivyo alivyojifunza.
Mm.
Ukiangalia wote wanakuwa wanakiuka katika nafasi ya sheria kwamba iwe ni haki sawa au ni unyanyasaji kwa nani na ni kwa nani. Kwa hiyo hili tendo zima halifanyiki kwa upande mmoja, bali linakuwa linagusa pande zote mbili.
Yule pale, hebu tuambie kwa upande yako, mwanaume hujawahi kuona ananyanyaswa hadharani?
Mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa na mchumba wake wakabahatika kuzaa mtoto mmoja, lakini walivyogombana, yule mwanamke alichukua yule mtoto akasema kwamba sheria nakaa na mtoto wangu mpaka miaka 6, akaa na mnyima yule baba kwenda kumwangalia yule mtoto. Nilikuwa na mtoto sana, kila akienda getini anafungiwa geti, mtoto yuko ndani. Kwa hiyo jamaa aliteseka kwa muda mrefu sana, kwa hiyo alikuwa anamnyanyasa hata kumuona mtoto. Jamaa ukataa kukaa na mtoto, ila alitaka awe anamwangalia mtoto wake, ajue anakula nini, vitu kama hivyo, kwa sababu ugomvi umetokea na watu wawili, sio mtoto.
Ananyimwa uhuru sasa pale.
Ananyimwa uhuru wake na mtoto ni wa wote. Kwa hiyo sasa nilishangaa sana kuona ni unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu yule mama hakupata mtoto mwenyewe na Yesu alishirikiana wakapata mtoto.
Sasa ni kwa nini inakuwa na nguvu sana kwa upande wa kina mama tu?
Yaani mifumo ya maisha yetu imetuweka sisi tunaishi katika mfumo wa dume zaidi.
Mm.
Hii inatokana na mila zetu ambazo zipo, hata maandiko ya Mungu pia yameelekeza zaidi kumweka mwanaume awe juu ya mwanamke. Ni katika upande wa mila pamoja na masuala ya dini, na ni dini zote.
Hata vidole hailingani, unajua ndio
Sawa, ndo nakuja huko Masai. Lakini kama tulivyoona hapa, ni kweli kabisa maelezo tuliyopata yanaonyesha kwamba unyanyasaji wa kijinsia haimaanishi kumnyanyasa mwanamke tu, ni jinsia zote mbili.
Mm.
Lakini mfumo dume ndo unafanya inaonekana upande mmoja tu ndo unafanyaje, ndo unanyanyaswa kwa maana ya wanawake.
Ndio unanyanyasa. Mm.
Extent ya wanaume kunyanyaswa imekuwa ni ndogo sana.
Kaka pale amezungumzia vizuri kwamba kuna sheria ambazo zinamlinda kila mtu asiwe juu ya mwenzake, kwamba wote tuko sawa kwenye kulingana na sheria ambazo zimewekwa.
sawa sawa
Lakini licha ya kuwekwa kwa hizi sheria labda na adhabu kali ambazo zinatolewa labda kwa watu ambao wanawanyanyasa watu hadharani, kwa mfano kama tulisikia kuna wakina kaka walimbaka msichana wa watu juzi, si ndio? Wamepewa adhabu ya miaka mingapi wamefungwa?
Miaka 30.
Wamefungwa miaka 30.
Miaka 30.
Lakini baada ya wiki moja tumesikia kuna wengine tena wamembaka mdada mwingine. Tujiulize jamani, licha ya hizi nani ya kuwepo kwa adhabu kali na tuna sheria ambazo zinatulinda, kwa nini hivi vitendo bado vinatokea hadharani jamani?
Mimi ninachokiona hapa, tunajaribu kuangalia sana, ujue unyanyasaji umebase sana kwa jinsia ya kike, kwa maana kwamba wanawake ndio wananyanyaswa kwa asilimia kubwa, lakini kwa mimi binafsi nachoona kwa nini inatokea hivyo ni kwa sababu wanawake pia siku hizi hii globalization, ni utandawazi umewaharibu sana jinsia ya kike kiasi ya kwamba kwa mfano matendo ya ubakaji, nguo za dada zetu kiukweli zinatupa shida sisi wanaume.
Inaleta hamasa.
Inaleta hamasa ya kufanya kitendo ambacho hukupanga.
Nguo inaweza kukufanya mpaka ukambaka mtu.
Seriously ni kweli, kwa sababu inafika sehemu nakuta dada anatembea nusu uchi. Kwa ile hali tu ya kukutana na mdada yuko katika hali ile inamsukuma mwanaume ambaye hakupanga kufanya kile kitu. Unakutana kwa mfano saizi hapa Moshi umeona kuna hali fulani watu wamelima mahindi ni marefu na nini, unakutana na dada uko peke yako na yeye umekutana, afu amevaa nguo ya namna hiyo. Unafikiri kitu gani kitatokea? Obviously.
Ajali, ajali.
Eti dada, swala zima la kwamba sheria zipo lakini bado unyanyasaji wa kijinsia hadharani unatokea, unauonaje?
Hiyo kubaka.
Kwa nini watu hawana uoga, yani hawaogopi hata hizi sheria au hazifuatiliwi vizuri?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema yani tuseme yani watu wamezoea. Kwa mfano mtu jela anaona kawaida, eh?
Miaka 30 kuna mtu anaona ya kawaida miaka 30.
Ama wanasema miaka ya sasa hivi sio kubwa kubwa kama ile mwaka ya zamani.
Wanasema kwa mfano kama isingekuwa hivyo watu wasingekuwa wanafanya hivyo kabisa. Wananosi kwa mfano leo huyu mtu kwa mfano amebaka miaka 30, lakini kesho unasikia tena mtu mwingine kufanya.
Amerudia.
Kwa hiyo inaonyesha unseriousness, yani watu yani wanaona yani kawaida, sheria ipo lakini wengine hawapendi kufuata.
Asilimia kubwa ya Tanzania bado yani hizi taarifa kuwafikia. Kwa mfano hizo sheria kali tunazosema, kuna watu wengi sana ambao hawajui kusoma wala kuandika wala hawezi kupata hizo katiba kujifunza hizo sheria. Kwa hiyo kupata hizo taarifa kwamba hiki kitu ni kibaya, yani taarifa kuhusu mambo ya ubakaji na udhalilishaji wa kijinsia hawapati. Kwa hiyo ile coverage ya kutoa taarifa bado iko chini, ni ndogo sana.
Bado ni ndogo.
Ndio maana hivi vitendo bado vinaendelea, ingawa kila siku tunasikia adhabu kali zinatolewa na vitu kama hivyo.
Miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na mashirika hizi asasi za kiraia hizi ambazo zilikuwa zinahusika, zilikuwa zinadili na mambo ambayo pengine serikali haiwezi kuyafanya, zenyewe zilikuwa zinaisaidia serikali. Kwa mfano mambo ya hayo ya unyanyasaji wa kijinsia, kulikuwa na mashirika mengi. Kwa mfano hapa Moshi mjini tulikuwa na mashirika kama saba kama sunani sikosei. Kuna Kishai, Kiwakuki, yote yalikuwa na fight na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini imefika sasa hivi serikali pia mfumo wake inapokuwa inabadilisha mifumo, kuna mifumo mingine inaathiri. Kwa mfano kama ile kusema mashirika ambayo pengine yanasaidiwa na wafadhili yalipe kodi, sasa yanalipa kodi. Yanameshindwa, mashirika mengi sasa ukiangalia yamefungwa, yanashindwa kuendelea kutoa elimu ambayo ilikuwa inasaidia serikali kwa sababu tu ya kuintroduce tax kwa haya mashirika yalipe kodi. Ukiangalia ni mashirika ambayo ni non profit organization hayalipi kodi. Unapoleta sera ya kwamba yalipe kodi, ina maana kwamba haya mashirika kuna kazi hayataweza kuzifanya endapo kama hawatapata funds. Wanapata funds kwa ajili ya miradi. Sasa ukisema tena walipe kodi, donors hawaelewi. Kwa unakuta mashirika yale mwisho wa siku zile shughuli za uhamasishaji, kwa mfano kama haya mambo jinsia, wanatoa elimu, wanasaidia serikali. Lakini sasa kuleta tu ile huu mfumo, kuleta ile sera, tayari haya mashirika yamekuwa disturbed, na ndio maana unakuta serikali inakuwa na kazi ngumu sasa yenyewe kama yenyewe kutoa elimu hiyo ya unyanyasaji wa kijinsia.
Kwa hiyo nadhani kama serikali kwanza ikatoa sapoti kubwa kwenye kutoa elimu dhidi ya unyanyasaji kwamba lazima hiki kitu tupingane nacho, tukipige vita, ikaanzia kwenye elimu ya awali. Mimi naamini kwa vizazi vinavyokuja vikianza kuipata ile elimu mapema, hili swala linakwisha na tuna uwezo wa kulitokomeza.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo makati sisi tunapumzika. Na kama unataka kujua takuwa wapi mkoani Kilimanjaro, utaona tumeandika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook.